Habari kubwa ambayo imetokea leo ni kuhusiana na ajali ya basi la watoto wa shule huko Mtwara, ambapo mpaka sasa hivi ni kwamba idadi ya waliofariki dunia katika ajali hiyo ya gari ya shule ya King David ambayo imetokea huko Mji Mwema, kata ya Mikindani, Mtwara, imefikia 13 baada ya wanafunzi wengine wawili kufariki dunia. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema majeruhi wawili wamefariki dunia wakipatiwa matibabu katika hospitali ya Ligula na kufanya jumla ya waliofariki dunia kuwa 13. Katika ajali hiyo kuna watoto wawili ambao ni wa familia moja. Mama yao mzazi amezungumza na Mwananchi Digital akielezea msiba huo mkubwa wa kupoteza watoto wawili. Ameyataja maneno ya mwisho ambayo watoto wake wameyasema, ambapo ni pale ambapo watoto hao waliwaaga wazazi wao wakati wanakwenda shuleni. Maneno hayo ni pamoja na bye daddy, bye mommy. Hayo ndio maneno ya mwisho ambayo Stella Yohana, ambaye ndio mama watoto hawa, amesema yalikuwa ni maneno yao ya mwisho. Amesema kwamba alijikuta akilia kukumbuka alivyoagana na watoto wake pekee kwa mara ya mwisho asubuhi baada ya kuandaa. Huwa akiwa wanaondoka wanasema bye daddy, bye mommy, na hivyo ndivyo amezoea. Siwezi kuelezea uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Stella amesema mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 7 ambaye ni Johari Simon, darasa la kwanza, na wa pili ni Emmanuel Simon mwenye umri wa miaka 5 ambaye ni wa kiume huyu, ambaye alikuwa anasoma pre-unit. Watoto hao huchukuliwa na gari saa 12 hadi saa 12:15 asubuhi, jambo ambalo humfanya kuwaamsha na kuwaandaa mapema. Amesema hadi ajali hiyo inatokea kuwa na malalamiko juu ya ubovu wa gari wanalotumia watoto, huku akieleza kwa siku za nyuma swala hilo liliwahi kutokea. Chanzo cha ajali hiyo kimetajwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo ni kufeli kwa breki kisha kutumbukia shimoni. Na kilichofanyika jioni ya leo ni miili ya marehemu hao 13 kuagwa, ambapo imeagwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.